Ndio maana leo ndugu zangu, hawa wako tayari waue, wako tayari watoe roho ili apate uongozi. Mnao kwenye majimbo Shauri Moyo, Amani, mnao wako tayari atafute ndugu wauane na ndugu zao, amtafute ame amfanye janjawiri, ende akamuue Silima. Jamani, tunao hatunao? Usiye ukafikiria huyo ame alokwenda kumuua Silima kwamba analipwa mshahara wa halipwi kitu bwana, hazidi isipokuwa madeni, mikopo, kausha damu. Hata ile resheni anayopewa na serikali bure, mtu wa kikosi anakatwa, akaenda mafunzo, sijui akatwe kiti, sijui akatwe godoro. Pesa inatolewa na serikali kupewa maskini ya Mungu huyu anayebebeshwa kubwa, inakatwa. Ndio maana akataka yuko tayari auwe. Unajiuliza, hichi cheo unakwenda nacho mpaka wapi? Akhera. Maanake kuua mwenzako, ndugu yako, lazima hicho cheo kiwe ina maana kubwa, lakini wao inawatosha ufisadi. Kula yake ya siku moja inamtosha yeye. Ndio maana leo 2020 waliingia kwenye madaraka kwa roho, kwa damu za watu. Tukasema sisi, hebu tukae nao tuitengeneze nchi hii, haifai. Sisi waungwana, sisi Waislamu, tukae tuitengeneze nchi hii. Tutagombana, tutauana mpaka lini? Hawakukubali. Leo wanahangaika. Kawaambia Mansuri hapa, watu wameamka bahati mbaya, wao kwa wao bahati mbaya, wana wa nchi wameamka, wako wanatapatapa, wako wanahaha, wako wamehumiwa. Muhuma umewapata. Na sisi tunachowaambia, sijui watu wa Shauri Moyo, sijui watu wa Amani, sisi tunachowaambia ndugu zangu, huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Ujinga ujinga huu sasa ni mwisho. Ujinga ujinga huu sasa hatuwezi katika nchi yetu. Hili nalisema kila pahala, hatuwezi katika nchi yetu sisi waungwana tukaendeshwa na rais ambaye atapatikana kwa njia za wizi. Ama mko tayari? Rais leo aje apatikane kwa njia za wizi. Jamani, kuna namna ambayo naye hatakuwa mwizi. Tuendeshwe na rais mwizi, tutafika wapi? Leo mbunge akipatikana kwa njia ya wizi, huyu anakwenda kukutumikia wewe? Mwakilishi akipatikana kwa njia ya wizi, huyu atakwenda kukutumikia wewe? Ndio maana tunasema huu mwaka huu waliozoea yakawatamkia haya sasa basi, haya sasa tena. Wenyewe wakipanga wakipangua, wanachopanga ni wizi.